Imekuwaje?
Na kwanza kabisa naomba nikwambie tu kwamba sijatumwa na mtu yoyote nije nikwambie haya. Nimeamua mimi binafsi kwa sababu napenda mahusiano yenu yasivunjike. Shem, mwanamke ulionaye ni mwanamke anayependa sana starehe. Hivyo mimi nakushauri jaribu angalau kuwa unamtoa auti hata mara tatu kwa mwezi ili tu udumishe penzi lako.
Maisha yenyewe yako wapi? Mimi ya kwenda kula starehe kila siku. Mimi nilitegemea hata at least ataniambia atafute kijibarua vyovyote afanye tupate hata hela ya kujiduduliza nyumbani. At least tulipe hata kodi.
Ni kweli najua maisha ni magumu sana, lakini jitahidi hata mara moja moja ili tu umridhishe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi, nitaanza at least hata leo, japo nimtoe hata mara moja moja.
Yeah, jitahidi, mimi nitafurahi. Yaani jitahidi kufanya hivyo.
Sawa, mimi nafikiri nikuache basi.
Wewe agizi chochote?
Nakuagizia
Ah, kwako wewe pia.
Mimi siwezi kunywa kwa sababu shughuli kule zinanisubiria.
Ah, sawa. Ni mwenyewe namalizia tu inaondoka, hata usiniagizie chochote.
Basi haina shida.
Haya, shemu.
Haya, mimi nikuache.
Haya, poa, karibu.
Haya, poa.
Haya, salimie wewe.
Haina shida.
Haya.
We, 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 nyamazeni. We, we, bora mnapiga kelele sana eti. Mnataka nini eh?
Pipi.
Yaani nikisema mnataka nini eh? Mnasema kwa mara moja tunataka pipi eh. Mnataka nini?
Pipi.
Eh. Wewe unaitwa nani eti? Ha, we, Rodri. Ha, we, Rodri ni marehemu babu yangu we.
Wewe, hey.
Ha, we. We ukiendelea Hata pipi hautakula. Sawa.
Asala mambo ya pipi.
Ha, wewe ni nini we eti we? Ha, we.
Nisikize bwana. Wewe acha kuwapiga fiksi hao watoto. Wewe sio Kinyambe. Kinyambe mimi namjua na alikuwa rafiki yangu sana.
Ha, we.
Na kwa sasa ni marehemu. Hiyo unampatia? Unampatia kwa kweli. Wacha ujinga wewe. Hebu kujua sura kwanza hiyo. Kujua sura sio hapa. Cha. Wewe unajua unaweza kuingiza pesa nyingi sana na hicho kipaji chako. Sasa cha kufanya wewe ongea na watu uvae viatu. Uvae nini?
Viatu.
Gambuti. Sawa. Kwa hiyo katika mtu ambaye ana kipaji ni wewe. Wewe una kipaji. Sio nakwambia, kataa kubali. Hiyo iko wazi.
Unaniumiza ndugu.
Sio nakuumiza. Mimi natengeneza issue na wewe tunapiga hela. Sawa? Tutakutafuta. Alafu hivi waambiwa kinyago. Kinyago unakijua wewe?
Hey, kinyago mimi nakifahamu.
Achana hivi kinyago cha mpapure hichi au vinyago hivi vya mpingo. Kinyago.
Kinyago baba mimi nakifahamu. Kinyago.
Basi wewe kinyago fulu ukikunja hiyo sura, hao ni kinyago fulu.
Kinyambe, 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 Kinyambe.
Tokeni hapa.
Unajua Kisaka, wewe ulipokosea ni sehemu moja. Ulitakiwa baba unishtue. Unishtue nije uone mambo yangu. Kwa hiyo mzee uliyarudi mazemene eh?
Ah, kimtindo tu kaka. Si unajua mambo mimi sijazoea.
Hivyo sasa ndio inatakiwa mwanaume uwe. Mwanaume anabadilika badilika. Mwanaume anatakiwa uwe kama kinyonga, au eleweki. Njia ulioenda sio njia unarudi nayo. Yaani hata kutegwa watu wanashindwa eh? Sasa ningekuja baba, sikia sasa. Ningekupa vitu ile aye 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 checks. Eh aye aye. Unaipata. Oh. Bila ububu. Eh eh eh. Sikia, chukue chukue. Ah, wewe. Kisaka ningekuwa mimi ningeua baba. Cheki ya mwisho. Oh. Hatari baba, ningekuwepo mimi. Acha kabisa wewe.
Kama kazi ndugu yangu. Ah, ninayo. Yaani ninayo tena kubwa mno.
Unajua Kisaka, mimi nataka ufurahi ndugu yangu. Usizungumke, usihuzunike. Maisha ndo haya haya. Sawa?
Naona mauno.
Chukua hiyo. Ayo. Di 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 di.
Halo? Yeah. Teteble Mundende vumbi la Kongo. Kaka yake na baluni macheni hapa naongea. Ah, nilikuta namba kwenye karatasi nilitunzwa. Yeah. Mzee wa Masebene. Wewe niite Teteble. Teteble Mundende vumbi la Kongo. Weka mbali na watoto. Hilo vumbi unaweka mbali na watoto. Ah, naingia mazoezini sasa hivi. Ah, nitakujulisha tuonane. Sasa hivi naingia mazoezini. Yeah. Umefurahia hilo jina eh? Mundende, Teteble. Yeah. Haya.
Yeke yeke.
Yeke nua.
Namna hiyo unachangamka. Bro.
Unasemaje?
Siku moja moja na nyinyi basi muwe mnajipa kaofu, eh? Sasa kila siku kazi tu kazi. Muwe mnajipa kalikizo kidogo, mnapiga vitu kama mimi hivi. Mnachangamka, mwili unapata moto. Why brother? Unafeli bwana.
Wewe nenda bana, sisi ngoja tupambane na kazi zetu.
Sasa mimi nilikuwa nataka niwakalishe koo kidogo, koo lilainike na kinywaji. Eh? Au mnasemaje bwana? Eh? Acha kulialia na wewe. Mbona unafanya kazi miaka 800 hauna hela? Sasa mtapiga hiyo la mwenzako, mlainishe makoo kidogo, au sio?
Sawa.
Okay, mimi ngoja niwaache wazee wa kazi. Kazi, kazi. Wazee wa kazi.
Vipi kwa maza uwaga unapitia pitia lakini?
Bi mkubwa mbona ana shida? Jana yeye nilikuwa huko mimi. Nikampikia ugali bibi mkubwa kwa mkono wangu. Eh? Hana shida, mbona yuko poa kabisa. Anaendelea na mambo yake kawaida. Siku nyingine basi, siku moja moja basi ukipata nafasi nayo upitie. Eh?
Basi poa, mimi nikipata muda nitaenda.
Upitie bwana.
Haya.
Sio kazi tu, kazi bwana.
Oya. Mwanangu, kumbe unafahamiana na huyu jamaa eh?
Huyu mdogo wangu kabisa. Tena mdogo wangu wa damu kabisa, tumbo moja toka nikutoke.
Acha. Acha utani bwana.
Aniache nini sasa utani?
Huyu.
Huyu huyu.
Unajua huyu jamaa mimi mwenyewe namfahamu kitambo sana. Na ninasikia watu wakisema kwamba yuko usalama wa taifa. Na ni mpelelezi eh?
Ala lolote. Huyu ni Mission Town tu hapa mjini. Achagui kazi, kazi yoyote inayekuja mbele yake twende, ili mradi mkono uingie kinywani. Ila kabahatika kidogo kajenga kamjengo jengo kake.
Ah. Ese. Sema anakupenda sana ndugu yako. Yaani nimeona tu japo kidogo amelewa, lakini hata anapozungumza ni mtu ambaye anakujali. Nimeona baba.
Ni kweli.
Nimeona.
Umeona nini?
Nimeona.
Sawa.
Katoa kitu hapa, acha utani ndugu yangu.
Kitu gani?
Usimfanyie hivyo bwana. Hapa pasu pasu. Wote ndio tumeawani hapa, tumeamka pamoja, hiyo imeingia hapo sawa.
Unataka kuniambia pamoja na huo uzuri wako wote hauna mpenzi? Hmm? Unajua facial ndio kila kitu kwa msanii, haswa wanamuziki kama sisi. Inabidi uwe makini kidogo nisije nikatolewa ngeo. Ha? Irene.
Sitaki kuwa mwongo kwako. Kiukweli kuna mtu naishi naye, ila he's not my choice. Ndio maana nikaamua kuwa na mtu kama wewe, kwa sababu tuna match.
Irene. Mapenzi, mapenzi yoyo yanapokuwepo ndipo patikana mahaba. Pale unapokutana mtu na mpenzi wiwe. Ha? Irene, mimi naona haujakosea sana na maamuzi yako ni sahihi uliamua. Mimi ndio chaguo lako.
Kikubwa ninachotaka kutoka kwako ni mimi tu kuwa safe.
Usijali kwa hilo.
Mama,